Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala imami al-anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, muendelezo wa adabu za kula wakati ule unakula chakula. Adabu ya sita, an yatajannaba at-ta'ama al-har wala yat'amahu hatta yabruda, ni kwamba ajiepushe na chakula cha moto na wala asile chakula cha moto mpaka kipoe, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, abridu at-ta'ama fa inna al-harra la barakata fihi, pozeni chakula kwani hakika ya joto au chakula cha moto hakina baraka. Hivyo chakula chatakiwa kisiwe na baridi sana wala moto, kiwe cha kati kwa kati. Na ndani ya hilo kuna hikma kubwa kutoka kwa mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad, na kuna baraka kubwa. Adabu ya saba, ayunawila at-ta'ama au ash-sharaba akbar aljalisin thumma yudirahu al-aymana fal-ayman, ni kumpatia chakula au kinywaji yule mkubwa katika walioketi, kisha badala ya hapo akizungurushe kwa wakulia kisha wakulia. Wa an yakuna huwa akhira alqaumi shurba, kisha yeye mwenyewe mwandaaji awe ndio wa mwisho wao kunywa au kula. Kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabbir kabbir, bimaana ibda bil akbari min aljalisin, kwa maana anza na mkubwa katika hao waliokaa. Waliistidhanihi sallallahu alaihi wasallam Ibn Abbas fi an yunawila sharaba al-ashyakha ala yasarihi, na kule kuidhinisha kwake Mtume kumtaka Ibn Abbas awapatie kinywaji na chakula wale watu wazima walioko kushotoni kwake. Idh kana Ibn Abbas radhiallahu anhuma ala yaminihi, pamoja na kwamba alikuwa Ibn Abbas yuko upande wa kulia, wal ashyakhu alkibar ala yasari, na kwamba wale watu wazima walikuwa kushotoni. Kule kuidhinishwa kwake kunaonyesha kwamba haki ya mtu anayetakiwa aanze kula chakula au kunywa ni yule wa kuliani kisha kuliani, lakini kwa hishma ya watu wazima Mtume akamwelekeza aanze na mtu aliyekuwa kushotoni kwa rika lake na umri wake. Hii ndio sunna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameielekeza watu waanze bitayamun, kuliani, lakini pakitokea kuna mtu mzima, basi hata kama alikuwa kushotoni aanzwa yeye. Naomba katika hili tuchukue ibra, mazingatio makubwa, na tuiangalie tabia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama na maelekezo yake yaliyokuwa sahihi katika kuitengeneza jamii. Wa shukran lakum, ndugu yenu Sheikh Muhammad Mbega, moja kati ya wajumbe kamati ya ulama taifa Istiqama na naib Sheikh wa mkoa wa Istiqama Tabora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.